Minister of Cooperative Governance and Traditional Affairs is Velenkosini Hlabisa. The Deputy Minister of Cooperative Governance and Traditional Affairs is Dickson Masemola and Nkosi Zolile Burns Ncamashe. The Minister of Defense and Military Veterans is Angie Motshekga.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa lile jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa na watu wengi, macho yote duniani yalikuwa yanasubiria, nalo si jingine bali ni serikali ya mseto, kwamba ingekuwa ina picha gani. Na serikali hiyo ya mseto ni serikali ya Afrika Kusini, kwamba kwa mara ya kwanza kwa miaka 30 Afrika Kusini tangu walivyotoka kwenye ubaguzi wa rangi na uchaguzi wa kwanza wa mwaka 94 mpaka leo hii wamekuwa wakishinda chama cha ANC chaguzi zao zote wakishinda kwa asilimia 60 na kuendelea. Mara nyingine walikuwa wanashinda mpaka asilimia 70, lakini kwa mara ya kwanza kipindi hichi wakawa wameshuka kwenye matarajio yale, wakapata asilimia 40 ANC, na hivyo kukosa faida ya wingi ambao ungewalazimu wao kuweza kutengeneza serikali wao kama wao pasina kuhitaji msaada wowote. Kwa hiyo sasa baada ya kukosa faida hiyo ya wingi, ikabidi wajaribu kutafuta watu gani ambao wanaweza wakaingia nao makubaliano ili kuweza kuunganisha nguvu ambayo ingemwezesha Rais Ramaphosa kuweza kutawala kwa mara ya pili. Na hivyo basi Rais Ramaphosa ikabidi aungane na wapinzani mara pale baada ya wale ambao kama kina Julius Malema wa EFF na Umkhonto we Sizwe cha kina Zuma Jacob Zuma, lakini kutokana na tofauti za kiitikadi na kupishana kwao hawakuwa wameingia na ikabidi asiingie na hao, lakini ameenda kuungana na hivi vyama vya upinzani kama vile DA ambayo kwa asilimia kubwa ya wazungu na pia itikadi za ANC na DA zinajulikana ziko tofauti, lakini ikabidi aungane nao. Na matokeo hayo sasa ya uchaguzi wa Mei 29 tunaona kwamba chama cha ANC walipata asilimia 40, lakini baada ya ANC wao kupata asilimia 40 wakafuatia DA waliokuwa wana takriban asilimia 21, lakini wakafuatia Umkhonto we Sizwe asilimia 15, lakini wakafuatia sasa chama cha EFF cha Julius Malema, lakini pia waliofuatia wengine sasa vyama vidogo vidogo hivi ndio vikawa vinagawana asilimia zilizobaki. Sasa ikawa inasubiriwa kuona kwamba baada ya kwamba ANC chini ya Cyril Ramaphosa kama aliyekuwa anatetea kurudi katika muhula wa pili, baada ya kuwa amekubaliana sasa kuungana na vyama hivi, mgawanyo wa madaraka au nafasi katika serikali hiyo au katika baraza hilo la mawaziri lingekuwaje? Hiki ndio kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na watu wengi sana na wafuatiliaji wengi sana wa siasa dunia nzima walikuwa wanafuatilia kuona hili ingekuwaje, ikiwemo hapa SNS kama nilivyosema, tukijaribu kufanya coverage tangu mwanzo tumefanya coverage kwenye vipindi mbalimbali, kwenye report mbalimbali. Sasa hivi hili jambo limetimia na Jumapili jioni kabisa, muda ukiwa umeshaenda Jumapili, Rais Ramaphosa akawa ametangaza serikali hiyo, na serikali hii ya mseto sasa itakuwa ina nafasi za baraza la mawaziri hilo, nafasi za mawaziri 32, ambao kati ya hizo nafasi 32 chama cha ANC kimechukua nafasi 20, lakini chama cha Democratic Alliance kimechukua nafasi 6, lakini nafasi 6 zinazokuwa zimebaki kutimiza hizo 32 za uwaziri vimegawana vyama vilivyobakia kama vile IFP ambao ni Inkatha Freedom Party, na vyama vinavyokuwa vimebaki wanagawana hiyo nafasi zilizobaki, ambapo vyama hivi kwa pamoja viliungana ili kuweza kumpa sasa ANC au kumsupport ANC aweze kupata faida ya wingi ambayo ilimwezesha Rais Cyril Ramaphosa kuweza kupata sasa muhula wa pili kama ambavyo nimesema. Sasa hatua hii tunaona mwanzo kina Zuma wenyewe walikuwa washaiponda, lakini wenyewe wakasema pia itabidi waungane sasa, ina maana Zuma na EFF na wengine pia waweze kuungana wao sasa, kama wao wawe wana umoja wao wa upinzani ambao bila shaka wao watakuwa wanajaribu kupinga yale maazimio ambayo yatakuwa yanapitishwa. Lakini pia tunaona kwamba tupo tunataka tuangalie sasa serikali, mara nyingi serikali za mseto huwa zinakuwa zina ugumu katika kukubaliana baadhi ya mambo, hasa tunajua kwamba DA wao wana mlengo wa tofauti, itikadi zao kidogo zimekuwa zina tofauti pamoja na ANC. Wao wanaamini Katika itikadi kidogo za kiutofauti za kiliberali, na pia tunaona ANC wao wana aina za itikadi kama za kiujamaa, kwa hiyo wana utofauti, na tayari kuna sheria kama zile sheria za biashara ambazo zinawapendelea watu weusi, tayari wenyewe EFF hawaamini hivyo, na tunaona tayari katika nafasi hizi tunaona John Steenhuisen ambaye anakuwa ni mkuu wa DA, yani kiongozi mkuu wa DA, tayari yeye amepata uwaziri wa kilimo, japokuwa pia tunaona ANC wao wamepata kitengo muhimu sana cha biashara na viwanda ambacho hichi pia DA wao walikuwa wanakitolea macho. Kwa hiyo ni jambo la kukaa na kusubiri tuone utendaji wao wa serikali utakuwaje, japokuwa tayari Rais Ramaphosa amesema kwamba wao watapambana kuyasuluhisha yale mambo ambayo yamekuwa yanawatatiza wa Afrika Kusini, ambayo ndio haya yamepelekea mpaka anguko la ANC kwenye kura hizi lilivyoweza kutokea, kura kuweza kushuka kama vile umaskini, kukosa ajira, kukosa usawa katika maisha ya kuzidi hamna usawa katika maisha ya Afrika Kusini, huduma za kijamii kuweza kushuka ubora wake kama vile huduma za afya, huduma za umeme ambazo serikali sasa ndio ina jukumu la kuwapatia, lakini ugumu wa maisha pia kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Hivi ndio vimepelekea ANC kufikia hapo ilipo. Wamesema sasa wao kwa pamoja kupitia serikali hii wataweza kuvisuluhisha. Kwa hiyo ni jambo la kukaa kuona, je, serikali hizi zitaweza kuweza kuaddress au kuyasuluhisha mambo au matatizo ya raia wao kama vile ambavyo watu wanategemea au kama vile wao ambavyo wanatarajia. Ni swala la kukaa na kuangalia na kuona. Baki nasi SNS, subscribe kama bado hujasubscribe, lakini bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi za kimataifa na habari nyingine nyingi nzuri ambazo zinakuwa zinakuja na baadhi ya vipindi, maudhui ambayo yanakuwa ni maudhui adhimu kabisa kutoka hapa SNS.
Get in the know, come on and get